Habari, karibu sana kwenye channel yangu. Naomba like video hii, pia naomba subscribe kama huja subscribe bado. Pia naomba comment kama una swali ama una chochote, tukutane kwenye comment section. Pia naomba usisahau kushare pamoja na ndugu jamaa na marafiki ili wao pia waweze kutazama video hii na kusupport kazi yangu. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza zebra sponge cake ambayo ni hiyo inayoonekana hapo, nzuri sana. Kwa mahitaji basi tutatumia viini vya yai vinne, yani mayai manne. Tutaongeza sukari vijiko vitatu vya chakula, pia chumvi kidogo. Tutaendelea kuongeza maziwa vijiko 4 vya chakula pamoja na vanila vijiko 2 vya chai. Kisha tutachanganya kiasi. Baada ya hapo tutaongeza mafuta vijiko 2 vya chakula. Kisha tutachanganya vizuri sasa. Hakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri mpaka mchanganyiko wako uwe mzito kama hivyo. Na baada ya hapo utaongeza unga. Unga utatumia nusu kikombe pamoja na vijiko 3. Utaweka kwa awamu mbili, utaweka kidogo kisha utachanganya na utaendelea tena kumalizia na utachanganya tena. Hakikisha mchanganyiko wako umechanganyika vizuri, hamna unga unaobaki wala unaoonekana. Na baada ya hapo basi tutaweka mchanganyiko wetu pembeni na tutaendelea na hatua nyingine ambapo tutahitaji ute wa mayai 4. Mayai hayo tutapiga kwa mashine kama hivyo na tutaongeza chumvi kijiko kimoja, robo kijiko cha chai, na tutaongeza vinegar kijiko kimoja cha chai na kuendelea kupiga. Baada ya povu kutengeneza kiasi sana, tutaongeza sukari. Mimi natumia icing sugar nusu kikombe, lakini kama unatumia sukari nyeupe basi utahitaji kutumia robo kikombe. Utachanganya kama hivyo kwa awamu mbili ama tatu ili kulipa nafasi povu lako kutengeneza vizuri. Kwa kama hivyo utaendelea mpaka povu lako litapokuwa limekuwa zuri, yani limekuwa kali, yani limekuwa kama hivyo linavyoonekana, yani ukiligusa hizo peaks zinasimama, na hizo unaona kama hivyo kwenye mashine povu linasimama halidondoki. Kwa baada ya hapo tutachanganya kwenye mchanganyiko wetu wa awali wenye unga kiasi, tutachanganya kama hivyo, na baada ya hapo tutauchukua mchanganyiko wote na tutachanganya kwenye povu. Hakikisha unachanganya taratibu, usichanganye kwa nguvu nyingi sana au kwa haraka sana kwa sababu utaharibu povu. Kwa kama hivyo tutaweka povu lote lililobaki kwenye mchanganyiko na tutaendelea kuchanganya. Kama unavyoona pia ni kukumbuka kwamba tunachanganya taratibu, na baada ya hapo basi kama unavyoona mchanganyiko wetu utakuwa tayari. Bado unaonekana ni mzito, yani una povu la kutosha. Tutatenganisha tayari kwenye bakuli mbili tofauti kama hivyo. Na kwenye bakuli moja tutaongeza vijiko 2 vya chakula vya kokoa na tutachanganya. Inategemea na kokoa yako, kokoa zinatofautiana. Kama kokoa yako haikolei vizuri basi utaangalia mwenyewe uongeze kiasi gani. Baada ya hapo tutaanza kuweka kwenye sufuria kama hivyo. Sufuria tushaiandaa vizuri kama unavyoona hivyo, ina unga pamoja na siagi. Tutaweka flavor moja moja, yani tunaweka rangi moja moja. Kwa hiyo unaweka kama hivyo vanilla ni rangi nyeupe, kisha utaweka rangi nyeusi juu yake. Na utaendelea hivyo hivyo kama inavyoonekana hapo mpaka mwisho. Hakikisha unaweka vizuri ili rangi zisiingiliane, maana rangi zikiingiliana basi hautopata ile zebra nzuri tunayoitafuta. Kwa nenda taratibu kama hivyo unavyoona, endelea kufanya hivyo. Mimi niligundua sufuria yangu kidogo haijakaa sawa, kwa hiyo nikaweka kijiko ili ikae level. Kwa utaendelea kama hivyo, unaweka layer moja baada ya nyingine. Baada ya hapo utatumia mjiti huu wa mshikaki ama toothpick, utaweka alama kama hizo zinazoonekana hapo. Unaweza ukaweka nyingi zaidi ya hizo au pia unaweza ukaweka chache zaidi ya hizo. Yaani hapa tunatengeneza ua kama hivyo linavyoonekana ni ua, na hapo basi keki yetu ishaioka na ishakuwa tayari kama unavyoona. Na ua liko vizuri, yani linaonekana limesimama. Yote inatokana na jinsi utakavyo changanya mchanganyiko wako vizuri. Yaani wakati unatia rangi tofauti tofauti, na hivyo basi ndio keki yetu inavyo. Unapotumia toothpick kuchora ua ama iko kijiti cha mshikaki, hakikisha kila unapochora basi unafuta toothpick yako ili kuhakikisha ni safi isiingilie.